Okay, Rayvanny ameshare taarifa yeye mwenyewe binafsi kupitia ukurasa wake wa Instagram pale ambapo aliposti kipande cha video ambayo ilikuwa inamuonesha akiwa kwenye jukwaa maeneo ya Dubai pale pamoja na Nora Fatehi kwenye Untold Festival ambayo imefanyika pale Dubai. Of course Rayvanny amefanya poa sana kwa moment ndogo ambayo alipata na ya machache kati ya yale ambayo aliyazungumza yakaibua shangwe kubwa sana kwa watu ambao walihudhuria pale kwa ajili ya kuangalia kile ambacho Nora Fatehi anakifanya. Sasa Rayvanny baada ya kupanda kwenye stage, haya ndiyo ambayo aliyafanya in terms of speech, lakini pia kuinua shangwe, na hiki ndicho ambacho Rayvanny alikifanya. Kama ulimiss basi hapa ni sehemu tu ambayo Rayvanny alikuwa anazungumza baada ya kupandishwa kwenye stage na Nora Fatehi. Huyo hapa.
And I want to send a message back home. I want to see the love from Dubai. Let me see lights from your phone. Let me see lights from your phone. If you have a camera, I want people to see the crowd, right? Let me see lights from your phone. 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 When I say Tanzania, you say Dubai. Tanzania! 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 When I say Nora, you say Fatehi. Nora! Nora! When I say red, you say Dubai. Red! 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 I love you, Dubai.
Thank you so much. Love you guys. Bye-bye. Thank you guys for coming out. I hope you enjoyed. I love you so much.
Yes, so huyo ni Rayvanny Vanny Boy, unaweza kumuita hivyo kutokana na kile ambacho amekifanya pale Dubai, na watu wengi wamempa pongezi sana. Nimeona wasanii ambao walipitia kwenye akaunti yake kuhusiana na hiyo video ambayo imeposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, wamempa hongera sana kwa jinsi ambavyo Rayvanny ameweza kutumia hiyo moment ambayo ameipata kulitaja kwanza taifa, lakini pia kujitaja yeye mwenyewe pia inaonyesha ni kwa kiasi gani ambavyo anajua kucheza na nyakati. Ukijitaja mwenyewe kwa maana unajitangaza kwa watu ambao hawakufahamu, lakini pia kulitaja taifa pia ni ishara ya kwamba huenda ukawa anavutia baadhi ya watu kutaka kujua taifa ambalo linatokea Tanzania kuna kitu gani na kwa nini Rayvanny pia ameweza kupanda stage moja na Nora Fatehi. Lakini ukimzungumzia Rayvanny, mwezi mmoja uliopita aliibuka mshindi wa kipengele cha album bora ya mwaka 2025 kwenye tuzo za African Golden Awards maarufu kama AGA kupitia albamu yake inaitwa The Big One. Albamu hiyo ambayo Rayvanny aliachia tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka 2024 ilipata mafanikio makubwa yanayothibitisha ubora na ukubwa na ushawishi wa Rayvanny Afrika. Na kazi hiyo ambayo Rayvanny aliitoa, kwa maana hiyo album ilikuwa inajumuisha nyimbo ambazo zilisumbua sana. Kuna wimbo unaitwa Nesa Nesa Naoa, lakini pia wimbo wake unaitwa Slow pia ni miongoni mwa ngoma ambazo zilifanya vizuri sana. Ukitaja tuzo za Africa Golden Awards ni tuzo ambazo makao yake makuu ni kwenye jumba la makumbusho la Solomon R. Guggenheim, New York, na hutambua wasanii wa Kiafrika wanaochangia kukuza muziki na sanaa ya bara la Afrika duniani. Kwa hiyo Rayvanny aliibuka mshindi mbele ya majina makubwa kama vile Burna Boy kupitia albamu yake inaitwa I Told Them, Tems kupitia albamu yake inaitwa Born in the Wild, Ayra Starr albamu yake inaitwa The Year I Turned 2021, alafu Tyla pia kutoka Afrika Kusini kupitia albamu yake inaitwa Tyla. Kwa hiyo unaweza kaona kwa kiasi gani ambavyo Rayvanny amekuwa ni msanii ambaye si tu hapa nyumbani Tanzania bali hata nje pia anafahamika na anachokifanya kimekuwa kiwagusa watu wengi sana.